Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? E bwana, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia story ya burudani inayomhusu msanii pamoja na CEO wa Next Level Music anayekwenda kwa jina la Rayvanny Vanny Boy. Leo katika peji yake ya Instagram ametuonyesha tuzo yake kwa mara nyingine, ikiwa ni mfululizo wa kufanya hivyo tangu apokee tuzo yake mnamo mwishoni mwa wiki iliyopita. E bwana, Rayvanny alipata tuzo hiyo nchini Dubai. Tuzo inakwenda kwa jina la Diafa Awards 2022, tuzo ambayo anapewa msanii kwa kuheshimu kile ambacho anakifanya. E bwana, Chui amekuwa ni msanii wa kwanza katika East Africa kupata tuzo hiyo ambazo zinatolewa huko nchini Dubai, na sio mara ya kwanza msanii Rayvanny kupata tuzo ambazo wasanii wengi wameshindwa kuzipata na kuwa nominated katika tuzo mbalimbali ambazo ni kubwa, mfano BET, MTV na tuzo nyingine ambazo zinaandaliwa na nchi tofauti tofauti za nje ya Afrika. E bana, msanii Rayvanny Chui ambaye kwa sasa amepata dili la kufanya kazi pamoja na Ziki inayotokea South Africa, kampuni hii ya muziki ambayo inafanya kazi ya kusambaza kazi za wasanii wa nje na ndani ya Afrika. E bana, na sasa amejitangaza rasmi kuwa ni bilionea katika mabilionea wasanii. Vile vile kampuni ya Ziki Media ambayo imeingia naye mkataba msanii Rayvanny Chui huenda ikawa inajisikia faraja kutokana na kuingia naye mkataba hivi juzi tu, na leo ametangaziwa tuzo nchini Dubai ya heshima kama msanii ambaye anafanya vizuri kutokea bara la Afrika. E bana, nilikuletea story hii ambayo inahusu msanii Rayvanny kupata hii tuzo katika nchi ya Dubai, na sasa anaendelea kuonyesha katika mitandao yake ya kijamii, na leo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa, tukutane baadaye.